Na Israeli ilikuwa ni taa. Biblia inasema kulikuwa na vita tena kati ya Wafilisti na Israeli, na Daudi akashuka mpaka Gobu na watumishi wake pamoja naye, akapigana na Wafilisti, na Biblia inasema naye Daudi akaishiwa nguvu. Naye Ishibenomu aliyekuwa mmoja wa Warefai, ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 307 za uzani wake, na amejifunga upanga mpya, alijaribu kumuua Daudi. Lakini Abishai mwana wa Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti akamuua. Ndipo watu wa Daudi wakamwapia wakisema, wewe hutatoka tena pamoja nasi kwenda vitani. Daudi alikuwa taa ya Israeli. Daudi. Sasa tunapozungumza uwe mwaminifu kuwasha taa, kuna mambo makubwa matatu ama manne tunayaangazia, alafu tunakwenda kula chakula. Jambo la kwanza, taa mara nyingi inawashwa sehemu ambapo hakuna mtu anayeona. Daudi alikuwa mwaminifu kuchunga wanyama wa baba yake. Na unajua Daudi aliipenda kazi yake kwa kiwango, anawapigia zeze, anawapigia kinubi wale kondoo. Daudi akiwa huko hakuna mtu anayeona. Ngoja niwaambie kitu rafiki zangu, na nimewaambia hivi juzi tena na narudia tena. Ukipewa kazi ifanye kwa uaminifu wote. Yuko Mungu anayeona hata kama bosi wako haoni. Daudi yuko nyikani, hakuna anayeona, ila anapiga kinubi. Anapiga kinubi. Jamaa alikuwa anapiga kinubi bwana huko nyikani, mpaka Sauli alipotaka mtu wa kupiga kinubi, wakamwambia yuko Daudi mtoto wa Yese. Dogo anapiga kinubi, haujawahi kuona. Kabla hajapiga kinubi mbele ya mfalme, Daudi alipiga kinubi mbele ya kondoo na ng'ombe. Ukipata chance ya kupiga kinubi hata mbele ya kondoo, piga kinubi. Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Piga kinubi hata kama hakuna kamera inayokukaa, piga kinubi. Hata kama hakuna mtu anayechukua, hata kama hakuna anayepost kwenye status yake, piga kinubi. Hata kama chaplain wa conference wa vipi, hata kama director wa PCM haoni, piga kinubi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mwalimu wa darasa haoni, hata kama lecturer haoni, swahiba shosti, piga kinubi. Mwambie jirani, piga kinubi. Daudi aliwasha taa huko kabla haijaletwa mbele za watu, iliwashwa huko ndani. Hawa wachungaji msione wanaimba hapa, walifanya mazoezi kabla hawajaimba. Na wakati wanafanya mazoezi hakuna leo. Mimi mwenyewe kabla sijahubiri nafanya mazoezi. Pale nyumbani kwangu nahubiria makochi. Tena hasa nikiambiwa naenda kuhubiri Kiingereza. Sababu Kiingereza ni cha kuchochea hivi kama pawatila. Sasa lazima nifanye mazoezi. Sasa watu wanafikiri, si wanajua Kiingereza sana. Cha wapi? Ni cha kuchochea. Siku moja pale Bugema nimepangwa kuhubiri Jumatano. Jumatano, hey, malecturer wamejaa pale, watu karibu nchi 17 wako pale. Na mimi sikusoma English medium, nimesoma tu kayumba hizi za vidumu na ufyagio. Bwana, nilifanya mazoezi wiki mbili na hubiri God is good all the time. All the time God is good. Pastor Vic, nikachochea pale nyumbani mpaka usiku ninaota haleluya.
Watu wamelala. Nina wiki 2 ninazungumzia kuwasha taa huko. Jumatano watu wanaimba, kadri wanavyoimba pale auditorium, wanaimba kadri wanavyoimba, there is power. Yaani wakisema hiyo power, huku mapigo ya moyo yanaenda mbio. Sema, nitawaambia nini hapa? Sasa nikasema au nitoweke nisiende. Sasa Watanzania watanionaje? Sasa ndio nikatokea kwa mchungaji hapo anaitwa Emwako, Dr. Emwako hapo ndio ofisi yake, alikuwa ndio chaplain wetu. Basi ndio nikapewa sasa kibweta na Mkenya mmoja hapo ndio akawa anatangaza, ndio alikuwa preside, akasema leo tuna preacher mkali kabisa. We have a great mighty preacher from the United Republic of Tanzania. Watu wakasema amen. Nikampiga jicho la kinoko. Lakini sasa tuko mbele za watu unafanyaje? Sasa ndio nikasimama pale nikaweka mambo yangu pale sawa sawa pale, watu wamejaa. Na ndio nikasema God is good. Watu wakaitikia all the time. Au nikasema all the time, wakaitikia tena all the time. Nikasema kama hiyo wameielewa, hamna kitu wataacha kuelewa. Washa taa. Jamani, ninachosema mwana TUCASA, washa taa. Hata kama hakuna anayeona, hata kama hakuna atakaye appreciate, hata kama hakuna atakaye kukubali. Daudi hakukubalika hata na ndugu zake, ndio maana hakuitwa. Yese Samueli anapoita watoto wa Yese hayupo. Ni kweli utaitwa wakubwa wakija, lakini iko saa nataka kukwambia wallahi katika jina la Yesu utaitwa. Yese anatoa hao ndio watoto wako wote. Ambia kuna kamoja kamebaki huko nyikani. Ambia kakalete. Kachani kanakuja kule kako mbio. Kana trot. Roho wa Bwana akamwambia Samueli, huyu ndiye mwenyewe, mtie mafuta. Kadogo kakapigwa wese pa. Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Kakapigwa wese. Tayari ni kafalme, alafu hakana makuu, kamepigwa wese kakarudi tena nyikani. Wewe acha bwana, washa taa. Kabla ya kuleta taa hapa, washa huko Chomisi. Washa huko gizani, washa taa. Iko siku taa itakuwa kubwa na itakuja kuangazia watu. Sikiliza. Taa hata kama ni ndogo kiasi gani, kwenye giza nene itaonekana. Israeli wako hapa wanapigana na Goliath. Taa zote zimezima za Israeli. Dogo amekuja na kamshumaa kake. Watu wote wamezima taa mpaka kaka zake. Jamaa limetokeza tu hivi, hofu imetanda kila mahali pale. Taa wamezima. Jamaa amekuja na kamshumaa kake anamulika. Anasema atatendewa nini atakayemuua jamaa? Kwanza dogo anataka dawa kwa sababu anajua kumpiga atampiga. Watu wote wanaliona jitu kubwa, wanaona changamoto. Sasa hili jitu ni kubwa sana. Daudi anasema, I say hapa hii chance mbona nzuri sana. Hai. Yaani mimi kulenga ndege kule porini ni kazi. Jamaa ana kichwa kama helmet ya bodaboda. Mbona hata kumlenga sio kazi sana. Sikiliza. Changamoto ya wengine ni fursa kwako. Narudia tena, changamoto ya wengine kwako ni fursa. Daudi, Sauli ni changamoto kwa ndugu wale na wanajeshi wa Sauli. Yeye Daudi alipokuja na kamshumaa kake akasema, oh, huyu jamaa ndio anawasumbua. Mbona ni kazi rahisi mimi kumlenga? Na kamshumaa kake, na ile ujue ni mshumaa, wala haendi na mkuki, wala haendi na upanga. Anaenda na mawe. Anaenda na mang'ati. Anaenda na vitu ambavyo haviko kwenye listi ya vifaa vya vita. Na anaenda navyo, na ili ujue kwamba taa inafanya kazi. Alimuua Goliathi. Mara nyingine you don't need to borrow people's ideas. Mungu na akupe za kwako. Zile zile ulizokuwa unazitumia. Vile ile nuru ndogo ukaiangaze, na utakapoiangaza Bwana atakuletea ushindi na ushindi na ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Itosha hivyo leo. Naona mmeshafikiwa, nishawaambia hapa tutoshani. Jioni tena tuna kibweta tunaendelea. Tusimame tupate kuomba. Jina lake Yesu tamu, lihifadhi moyoni, litakufariji ndugu, nenda nalo popote. Jina la thamani, tumaini la dunia, jina la thamani, furaha ya jina la Yesu lafaa kama ngao vitani, majaribu yakisonga, omba kwa jina hili, jina la thamani, tumaini la dunia, jina la thamani, furaha ya mbinguni. Kwa haraka sana unasema, mchungaji, mimi sitaki kuwa mwanasiasa, sitaki kuwa nini, mimi nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa. Mfanyabiashara mkubwa, sio mfanyabiashara wa mkoa. Tunazungumzia continental businessman, regional businessman, mfanyabiashara. Na huo wito wa mfanyabiashara huwa hatuiti muda mrefu, sababu sio wa ubatizo hiyo. Huo sio wito wa ubatizo. Wewe unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, njoo hapa na mchungaji Mika atatuombea leo, atatuombea leo. Unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, unaenda China, unaenda India, unaenda UK, unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa. Tembea, sogeni mbele, wako wengi, tembeeni mbele. Jina hili la thamani linatufurahisha, anapotukaribisha na tunapokimbia, jina la thamani, tumaini la dunia, jina la thamani, furaha ya mbinguni, mwisho wa safari yetu tutakaposujudu, jina hili tutasifu, furaha ya mbinguni. Imba jina la thamani, tumaini dunia, jina la thamani, furaha ya
Nyewe wafanyabiashara, sio kwamba mtakuwa, anzeni sasa hivi. Anza kufikiria hela, ongea hela, husiana na hela. Jamani, haleluya! Mara nyingine andika tu hela. Yet the more you talk about something, ndivyo utakavyohusiana nacho. Sikiliza hela. Sasa wewe unataka kuwa mfanyabiashara, wewe unaanza kusikiliza wanamuziki wapi na wapi, muziki na hela wapi na wapi. Anza kusikiliza hotuba, Za kina Dangote, hotuba za kina Warren Buffett, hotuba za wafanyabiashara wakubwa. Soma habari zao, wakina Mengi walioanza na kiwanda cha penseli. Anza kufikiria kuzalisha. Wewe mazungumzo yako, acha kukaa kwenye vijiwe vya watu wa betting. Ulishavuka betting, hakuna mtu anatajirika kwa betting. Huwezi kuwa unakuwaza una safari ya kuwa bilionea, wewe unazungumza habari ya betting. Unaongea vitu vidogo vidogo, vitu vya chini chini. Talk about big things. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Anza kuzungumza mambo, jipatie changamoto. Kaa na hela na usizitumie, zioneone tu hapo. 10,000 10,000, laki zitandaze pale kitandani, hata kama ni 50,000 zizumu ili uzizoee. Alafu usitumie tumie hela. Wewe kila yani unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, wewe unakula kula tu, mara umekula mahindi, mara umekula kachori, tumbo lako lina famasi huko ndani. Mara umekula, wewe unatumia tumia tu, unatumia tumia. Hiyo safari huwezi kufika. Lazima uwe mchumi. Ukila huo muhindi utapata shilingi ngapi? Ukitumia hiyo hela, hiyo hela itarudije? Alafu toa zaka na sadaka. Zaka na sadaka. Toa zaka na sadaka. Hata usipojenga tabia ya kutoa sasa hivi, ukiwa mkubwa hutatoa. Lazima ujenge. Na watu wote waliofanikiwa, there is law of giving. The more you give, the more you receive. Usipotoa hutapokea. Hiyo ni kanuni ya kiuchumi. Uchumi lazima kuwe na mzunguko. Hata mwili wako wenyewe ni uchumi. Ndio maana tunakula, tukimaliza kula lazima tuende kwenye vyumba vya matoleo. Na lazima tutoe vyote viwili. Yaani mwili wako wenyewe ukufundishe kutoa. Hakuna mtu anayekula bila kutoa. Usipotoa wiki moja lazima uende kwa dokta. Umwambie dokta, sitoi. Na dokta atakuuliza, hutoi nini? Lazima useme usichotoa ili upewe dawa. Nyinyi mlikuwa mnamuona hapa Reginald Mengi alikuwa anaita walemavu wote wale ambao walikuwa wote wenye mahitaji maalum walikuwa anawaita wanakula chakula pamoja. Ile ni siri. Uliza hao watu wote wa mashirika makubwa, haya wafanyabiashara wakubwa, hata mashirika makubwa, hata benki, kuna kitu kinaitwa social corporate responsibility. Lazima wachangie kwenye jamii, kwa sababu katika kutoa ndipo tunapopokea. Waafrika tumezoea kupokea pokea sana. Mara unaona kwa msaada wa watu wa Amerika, mara kwa msaada wa watu wa wapi. Ni mpaka tutakapojifunza kutoa tutabarikiwa. Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Mtumishi wa Bwana, karibu.
Basi tuombe. Mungu wetu mtakatifu, asante Baba kwa kuzungumza nasi kupitia kwa kinywa cha mtumishi wako. Ametukumbusha zile kanuni muhimu sana za mahusiano ambazo ni mtaji kwa kweli, na kuomba utusaidie tuzizingatie kwa ajili ya taa zetu kuwaka. Lakini Baba, mtumishi wako ametupa changamoto ya taa kuwaka, kuwasha taa zetu. Tunafurahi kwamba tukiwa na wewe huwa tunawaka, na kuomba popote pale tutakapokuwa, hata pawe mazingira ya namna gani, Baba, tunakusihi utusaidie, tukuruhusu ukae nasi, ili daima wewe uliye nuru ung'ae kupitia kwetu katika kila jambo tunalofanya. Leo huu si wito wa kawaida. Watu wanaotaka kuwa matajiri, kuwa na fedha nyingi. Mtumishi wako Baba amekumbusha ahadi uliyotamka kupitia kwa roho ya unabii kwamba juu zaidi ya viwango vya juu vya kidunia ndipo ambapo viwango vya watu wako huanzia. Hawa ni watoto wako na wametembea kwa ujasiri, kwa kuwa wanajua wewe Mungu ndiye uletaye utajiri. Wewe ndiye unayeweza kubariki kazi za mikono, wewe ndiye unayeweza kufungua milango, wewe ndiye unayeweza kuwasaidia kuwa na discipline.
Na Baba, una uwezo wa kumwaga baraka na wakawa na fedha. Na tuna mifano, akina Ibrahimu walikuwa matajiri sana. Na leo ninakuomba Baba, kama watu wako walivyokuja, wafanye wawe matajiri, wawe na fedha kabisa, fedha. Maana ndivyo ulivyotaka kwamba watu wako utawabariki mpaka watu wa dunia waone wivu kwamba mbona hao wako hivi. Waulize juu ya siri, wajue ni Mungu wao, watoke huko waje wakutafute. Na mimi nakuomba uwabariki watoto wako hawa kwa kuwapa mali, na kadri utakavyowapa uamshe wivu na shauku ya wale wengine. Fedha ile iwe ni njia ya kuwafanya hata wale waje kwako. Lakini Baba, wakipata fedha hawa, si watazitumia tu kwa ajili yako, watazitumia kuishi maisha yanayokutukuza, watazitumia kubariki kazi yako,